Washirika wa kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Gilgal Temple lililopo katika eneo la Nyakato katika manispaa ya Musoma katika mkoa wa Mara wamempongeza mchungaji wao kwa kumtia moyo kwa kumpa zawadi mbalimbali, ikiwa ni siku maalum ya kumpongeza kwa kazi kubwa anayoifanya ya kulitumikia kanisa, lakini pia namna ambavyo anawajali katika mambo mbalimbali ya kiroho, ya kimwili na ya kijamii.
Namna hiyo. Joy, na wewe onekana bwana. Basi ukiniambia tayari nitaambia washushe. Haya, asanteni. Mungu awabariki sana. Kwaya, asanteni sana kwa ushiriki wenu. Hebu mtoe sasa huo mfuko wenu mweke pembeni ili tuendelee na
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha sana na niseme nina furaha ya ajabu sana. Kwa niaba ya kanisa nawashukuru sana kwa mchango wenu ambao umeutoa. Kwa ujumla mmefanya kazi kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya wazee wote na viongozi wote, naomba mwambie jirani yako tunashukuru kwa mchango wako. Yaani nimefurahi sana kwa sababu hata kabla sijakabidhi nimeona baba ameshazindua yeye tayari. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana na ni jambo la baraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sisi kama kanisa, baba, tunashukuru kwa huduma ambayo unaifanya mahali hapa. Kanisa kwa upendo kabisa wametoa kichache, sio kikubwa, lakini ni kichache, ila kina thamani kubwa sana. Wamenituma wamesema nifikishe salamu kwamba wanashukuru kwa huduma ambayo unaifanya na wanashukuru kwa maombi ambayo unatuombea. Uzidi kutuombea zaidi kwa mwaka 2024, kama kauli mbiu yetu tunavyosema ni mwaka wa mafanikio. Tunaomba utuombee kama kanisa tufanikiwe kiuchumi, tufanikiwe kiroho na pia tufanikiwe katika familia zetu. Tunaomba maombi yako baba. Pia kwa sisi kama kanisa tumeleta kichache ambacho nimesema ni tumeleta makochi ambao yapo pisi tatu kama ambavyo mnaziona. Naomba vijana, kuna pisi ile ndogo inayofuatia na hii hapa, sisi kama kanisa.
Makofi tafadhali wapendwa, makofi ya shangwe na vigelegele kwa ajili ya kanisa. Makofi hayatoshi na vigelegele havitoshi wapendwa. Tumtukuze Mungu kwa ajili ya zawadi hiyo. Basi vijana, inatosha, rudisheni hapo nyuma tena, rudisheni nyuma.
Pia tunashukuru pia sisi kama kanisa tumeleta kwako meza ambayo itasaidia kidogo pale kupata chakula tukija. Kuna meza hapa.
Mtuonyeshe meza yenyewe, meza ya kisasa kabisa. Makofi makubwa kabisa kwa Yesu. Makofi, makofi. Asanteni sana, muiweke pembeni hapo.
Pia kama kanisa tumenunua mkaa kwa ajili ya kidogo kwa siku hizi mbili, sana sana kwa siku ya kesho pilau ive vizuri.
Amina, makofi kwa zawadi hiyo.
Pia kama kanisa kwa ajili ya siku ya kesho tuna chakula kidogo ambacho kiko kwenye mfuko huu hapo. Kuna chakula hapo
Makofi na vigelegele kwa ajili ya chakula kizuri kwa mchungaji.
ya mafuta. Pia kesho kwa wachache ambao watabahatika kufika kwa mchungaji, tuna kinywaji soda, ila wasiwe wengi sana, wachache tu watakao
Makofi, makofi kwa zawadi hizo.
Mungu awabariki sana. Ni hivyo tu, sisi kama kanisa baba tunashukuru kwa maombi yako, ila uendelee tu kutuombea ili mwakani mambo yawe vizuri zaidi.
Mara baada ya kupokea zawadi mbalimbali kutoka kwa washirika, mchungaji kiongozi wa kanisa hilo ambaye anafahamika kwa jina la Emas Mwazembe amekuwa na haya ya kusema.
Nirudie tena kusema kwamba katika maisha tulionayo sisi kuna mambo mawili yanayokumbukwa ambayo ni ya milele. Kuna mabaya na mema. Ukifanya vibaya, hata ukifa, hayo mabaya utaambatana nayo, hayabaki. Pesa zinabaki, nyumba zinabaki, magari yanabaki, vitu vingine vyote vinabaki, lakini mema na mabaya havibaki. Kama umefanya vibaya, utaenda na mabaya moja kwa moja. Lakini kama umefanya mazuri, yani umetenda mema, hayo mema utaenda nayo moja kwa moja. Ndugu zangu, mimi niseme hivi, kama mchungaji alivyosema, niseme huduma hii mpaka tumefika mahali hapa, kuna watu wameibeba kwa gharama zote, kwa nguvu zote. Sisi hapa hatujapanga, ninaamini ni ninyi mumebeba kwa gharama kubwa sana. Kwanza kanisa uwezo hata wa kulijengea nyumba haukuwepo, mpaka watu walishangaa. Na ndio maana kanisa hili mambo yanayofanyika mpaka leo watu wanajua kwamba hawa watu wamejiungamanisha na Freemason. Lakini sisi ambao tuko humu na washirika ambao wako humu wanajua wanahenyekaje na wanafanikiwaje na nini kinatokea. Niseme tu kwamba kwa moyo huo mlionao, kwa moyo huo mlionao, niseme tu kwamba 2024 tegemea kupokea haya ambayo yapo madhabahuni hapa.
Amen.
Tegemea kupokea haya yaliyoko mbele ya madhabahuni pako. Tegemea kupokea kiroho chako cha kiroho kinaenda kukua viwango vingine.
Amen.
Tegemea kupokea wewe hapo ulipo, mwili wako hautasumbuliwa na ugonjwa wowote mpaka na familia yako.
Amen.
Tegemea kupokea kwamba uchumi wako unaenda kubadilika kwa sababu umetenda mema. Maana Biblia Yesu, kanuni hii Yesu ameeleza wazi kwamba wakati kina Petro wanamuuliza Bwana, tumekufuata wewe, sasa sisi tutapata nini? Maana kule tulikowaacha wenzetu wanalima mashamba, wengine wanachunga ng'ombe, wengine wanauza nyanya, wengine wana maduka, lakini sisi tumeacha vyote, tumekufuata wewe, tutapata nini? Akasema hapa duniani mtapata mara 100, lakini mbinguni mtapata uzima wa milele.
Amina. Wa milele.
Na mimi niseme tu kwamba kwa haya mnayoyafanya, mmefanya ni kwa Bwana. Hapa kama tulivyosema kwenye kauli yetu hapo 2024, kukua kiuchumi, ukakue kwa viwango vya spidi ambayo kila mmoja akakushituke.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia Mungu akupe hatua nyingine.
Amen. Amen.
Kama utafanikiwa ukiwa na pesa, kama ukiwa na pesa, yani yawezekana hata kiwanja usihangaike kununua ukanunua nyumba.
Amen.
Ukiwa na pesa utaamua chochote kile cha kufanya, maana Bwana amekuza uchumi wako.
Amen.
Niseme tu kwa haya, Mungu awabariki sana, awabariki sana, awabariki sana, awabariki sana, awabariki sana.
Amen.
Mungu awabariki sana. Mungu awabariki wazee wa kanisa. Mungu awabariki viongozi wote. Mungu awabariki viongozi wa kwaya zote. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki mwenyekiti wa wanawake. Nashukuru sana mama. Nashukuru sana baba wa CMF. Mungu akubariki sana. Vijana, Mungu awabariki sana. Mbarikiwe sana. Mungu akubariki sana mwenyekiti wa kwaya. Mbarikiwe sana viongozi wote kwa kazi mlioifanya. Ukikaa ukifikiria sio kitu rahisi. Mungu mwenyewe atawalipa msipozimia mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Mimi nikikumbuka toka tumetoka Majamvini ni historia ndefu sana. Ni kitu ambacho huwa hakitoki kichwani mwangu. Unaweza ukakaa ukafikiria ukarudi, lakini bado ni kitu ambacho unaweza ukawaza ukatafakari mlikotoka na mpaka sasa hivi tulikotoka ni mbali, tunakokwenda ni karibu. Kwa kaza mwendo katika kumtafuta Bwana, kwa Unayoifanya hii siyo kazi rahisi. Kazi ya Mungu yahitaji moyo.
Mchungaji Emas akizungumzia namna ambavyo Mungu amelibariki kanisa la Gilgali kwa kuwafanikisha katika mambo mbalimbali na namna ambavyo washiriki wa kanisa hilo wamejitoa katika kuifanya kazi ya Mungu, amebainisha.
Mimi naitwa Emas Mwazembe na kama alivyojitambulisha huyo anaitwa Isabella Emas, na nimekuja huku mwaka 2015 mwezi wa 9 hivi, lakini huduma rasmi tumeanza mwezi wa 12 na baada ya hapo tumeendelea. Hapa unapoliona hili jengo hatukuwa hapa, tulikuwa maeneo ya hapo juu, tulikuwa tumejenga jengo la manyasi, huku wanaita majamvi, yale manyasi ya ziwani. Na ilikuwa watu wakija kuokoka wanasema kwamba nyinyi mmekaa hapo, huyo mchungaji tu mtaondoka, hawezi kununua uwanja hapa mjini. Na nikwambie tu mtangazaji, Mungu ametubariki sana hapa. Ili eneo hili kama unavyoona hivi, nikikwambia hebu geuza kamera kidogo huku, eneo hili hapa ni kubwa sana, ni kubwa sana mno. Lote hili mpaka kule juu. Kule juu unapita kule kwenye mbuzi ile nyeupe mpaka kule juu kwenye nyumba ile. Hiyo miti yote unayoiona hiyo ipo ndani ya kanisa. Tumenunua ili eneo tumemaliza kununua mwaka huu. Kwa hiyo 2023 tumemaliza kwa kununua eneo hili hapa. Na wale wote waliokuwa wanasema kwamba watu wanaokuja kuokoka hapa kwamba sisi tutaondoka hapa, sisi tulikuwa jirani tu hapo. Kajengo ketu kama jamvi kalikuwa jirani tu hapo. Tumehama hapo hata nusu kilomita haijaisha. Ni jirani kabisa. Kwa hiyo hapa hakuondoka mshirika hata mmoja. Tumejenga wote wapo. Na tunamshukuru Mungu kwa hilo. Mpaka hapa Mungu ametufikisha. Tunasema asante, wewe ni Ebeneza, maana yeye ndiye aliyetuita na tumepitia mambo mengi sana, lakini ametutetea. Na kama unavyojua huku mila za huku ndugu yangu ni kabambe. Sisi tulitishiwa kwamba huku utapigwa panga. Wewe nadhani unajua kabisa wewe ni mwenyeji wa huku unaelewa. Lakini sisi tusema kwa sababu Mungu ametuita hakuna cha mapanga wala nini. Tunaenda kumhubiri Kristo. Na niwaambie tu watazamaji wote mnaoniangalia, mimi niko hapa Musoma mjini, katikati ya mji, kanisa inaitwa TAG Gilgali Musoma. Ukija hapa wewe uliza tu TAG Gilgali wapi, wanakuleta. Tuko jirani na soko la kwa Sanane. Karibuni sana. Kwa hiyo mtangazaji, sisi tunaendelea vizuri, tunamuona Mungu. Mimi hapa kwanza watu walikuwa na kauli wanasema kwamba watu wa Mara sio watoaji. Walikuwa wanasema sio watoaji. Mimi tangia nimekuwepo hapa, mimi mpaka hapa nilipo hapa naishi kwangu. Hawa hawa washirika ndio wamenijengea nyumba. Kwa hiyo hizi baraka, na ndio maana wamenijengea nyumba, kwa hiyo bado wanaendelea kuijenga. Nadhani umeona hizo sofa ni za kwamba bado nyumba inajengwa. Ina maana pale inatakiwa mtu akija na kaa. Kwa hiyo hata wewe mtangazaji hapa tukimaliza tukienda nyumbani, mambo yako sawa kabisa. Mwezi uliopita tu juzi hapa wameninunulia TV flat na kingamuzi cha Azam. Kwa hiyo wewe kama ni mshabiki wa mpira leo kama kuna mechi unaweza ukaangalia, kama unataka injili mahubiri mbalimbali, tuko pamoja, wewe karibu. Kwa hiyo hawa washirika wana, mimi niseme tu kwamba Mungu amewatokea. Hivi vitu wanavyofanya sio vya kawaida. Wamebadilisha ulimwengu. Wamebadilisha kabisa Musoma. Kwa hiyo ni hivi kwamba mimi niseme tu kwamba nawaona ni washirika ambao ni wa viwango, wanaelewa nini maana ya kumtumikia Mungu.
Nini mafanikio ya kanisa hili?
Mafanikio ya kanisa hili, na kitu cha muhimu sana ni maombi, lakini pia wazee wa kanisa wanapokea maelekezo ya mchungaji na washirika wanapokea maelekezo ya wazee wa kanisa. Kwa hiyo kuna muunganiko mkali sana ambao huo sio binadamu aliyoufanya, ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mafanikio juu ya kanisa hili ni ya Mungu, wala sio mimi, wala sio mtu yeyote, wala sio umaarufu wa mtu yeyote. Ni Mungu tu ndiye anayefanya hapa mambo yote haya.
Nao baadhi ya washirika wa kanisa hilo ambao wamepata nafasi ya kuzungumza na ECTV juu ya tukio la siku ya leo na ibada kwa ujumla, wamesema Mungu amewapa kiongozi bora, mahiri, shupavu, anayefanya kazi ya Mungu kwa bidii, anawajali na siku zote watazidi kumwombea Mungu awape maisha marefu yeye na mkewe.
Kwa majina naitwa Rebeka Musa, namshukuru Mungu sana katika ibada ya siku ya leo. Imekuwa ibada ya pekee sana, ibada ya kuwatia moyo watumishi wa Mungu. Tunamshukuru Mungu sana, ibada ilikuwa nzuri. Tumemuona Mungu akifanya mambo makuu na ya ajabu katika ibada ya leo. Tunamshukuru Mungu sana. Vile vile pia mimi ni mwimbaji wa kanisa la TAG Gilgali mahali hapa.
Namshukuru Mungu sana katika huduma yetu ya uimbaji tupo wanakwaya wengi zaidi ya 30. Kiupekee mimi katika huduma yangu natamani kufanya mambo makubwa sana katika huduma yangu ya uimbaji. Natamani kuwa mwimbaji mmoja mkubwa duniani, ni wazidi waimbaji wakubwa ambao wapo sasa hivi. Mimi ni mwimbaji mmoja mkubwa ambao namwamini Mungu sana na Mungu atanipigania katika ndoto zangu zitakuwa. Namshukuru Mungu sana. Ninachowaambia wanakwaya, uendelee kumuomba Mungu na Mungu atatusaidia katika huduma yetu.
Nini cha kumwambia sasa mchungaji wako? Kesho ni sikukuu ya Krismasi, tunaelekea na mwaka mpya. Nini cha kumwambia mchungaji na mama
Kitu ninachomwambia mchungaji wangu pamoja na mama, Mungu azidi kuwapatia maisha marefu, maisha ya kumpendeza Mungu siku zote, na ninawatakia heri ya Krismasi
na mwaka mpya?
na mwaka mpya. Nawapenda sana wazazi wangu wa kiroho, wananilea vizuri.
Ibada ya siku ya leo imekuwa ibada ya baraka sana, kwa sababu umeona tumekuwa tumeimba, tumekuwa na furaha watu wengi sana, lakini pia umeona jinsi ambavyo mwitikio wa watu katika sifa na kuabudu inanipa hamasa kama mimi mwimbaji nikiwa katika na huduma hii.
Umemtia moyo mchungaji wenu, nini cha kumwambia sasa?
Nasema mtu nampenda sana kwa sababu najua mama yangu pale ulipotambulisha pale mama yangu nampenda sana, amenitia kwenye huduma yangu, lakini bila kumsahau baba pia amekuwa mtu wa muhimu sana kwenye huduma yangu ya uimbaji tangia nifike mahali hapa.